Kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba kwenye makala yetu hii leo tunaangazia jamii ya Aweeer inayoishi katika msitu wa Boni na iliyoko katika kaunti ya Lamu. Wenyeji wanahofia kuwa huenda hivi karibuni lugha hii ikatokomea. Mwandishi wetu Sheila Chelangat alizuru eneo la Boni na anatueleza jinsi jamii hii imelazimika kuacha utamaduni wao, hii likichangiwa na operesheni za kiusalama msitu Boni.
Mandhari haya ya kusisimua ndio makao kwa wanajamii ya Aweeer kwa takriban miaka 2000 sasa. Jamii ya Aweeer almaarufu Boni ndio jamii pekee iliyosalia kati ya jamii za wawindaji kutoka ukanda wa Afrika Mashariki miaka ya hapo awali.
Manake in Lukaso. Akaitalakena ya.
Lugha hii yao mchanganyiko wa lafudhi za Wakushiti, yani Kushites, na Waswahili inasalia na wazungumzaji takriban 8,000, ila ni asilimia 20 tu inayoiongea kwa ufasaha. Kuambatana na tamaduni za mababu zao, maisha ya Aweeer yamesalia kutegemea msitu huu.
Jamii ya Kiboni ilikuwa sisi ni wakulima, watafutaji wa asali, na tulikuwa tunakula aina matunda huku mwituni.
Tunaandamana nao kurina asali, desturi iliyorithiwa kutoka kwa vizazi vilivyopita. Na safari hii sio kimya kama unavyofikiria.
He! He! Ah! He!
Ni wito wao kwa rafiki maalum, wakitafuta mwongozo wa kuliko mizinga ya nyuki. Na hakika juhudi hizi zao zimefua dafu, wakiongozwa na kelele za ndege huyu. Wamefuata mwendo wake kutoka mti hadi mti na kuwafikisha katika mzinga huu.
Na huyu ndege kazi yake ndio hii. Ukificha nyuki anakuja kuonyesha watu.
Sasa mbona huwa anaathirika na hapa?
Hapa asubuhi ndio anatuathiri mara nyingine naye. Lakini ndege wetu naye.
Hata hivyo utangamano huu upo hatarini. Msitu huu ambao ni tegemeo lao umekuwa uwanja wa vita, hasa kati ya wapiganaji wa Al-Shabaab na jeshi la Kenya.
Ukionekana msituni na jeshi ni balaa. Wanaambia wewe ndio unawasaidia. Wale wakikuona wanakuambia pengine wewe ndio umetumwa kutafuta sisi. Sasa wale unajificha kwa wale, unajificha kwa hawa. Hiyo ni maisha gani?
Maisha tulionao sahihi ni ngumu. Maisha ni ya bahari, na hiyo bahari ni ya kujilazimisha kwa sababu si culture yetu.
Wakilazimika kuelekea kwenye bahari, Aweeer inakumbana na changamoto mpya. Bahari kwao ni eneo gumu na geni.
Baharini kuna mawimbi na sijui kuogelea na kuwatoa hawa kaa pia wako kwenye mashimo na angana kuwatoa bado hata sijajua kuwatoa hawa kaa.
Kwani huoni bajuni wanaenda dipu kwa glass? Hawawezi kwenda. Hawawezi kutoka milango. Wakitoka milango watakufa. Umeona? Bahari umeiona we. Wale wangao bajuni wanafanya zifaya, wanafanya majarife, wanani watoka nje huko. Sasa hawa ni huku huku pwani. Na huku pwani hawana mashini ya kuvukia kule.
Mapato ya bahari kama hawa samaki nini hawataki fujo fujo, taka mahali imetulia. Sasa ikiwa hapa poti iko karibu na sisi imeshavurugiliwa, sasa ndio umeona maisha yetu imerudi nyuma kwa sababu hakuna mapato.
Kuwepo kwa hifadhi za kibinafsi pia yamechangia mashaka ya jamii hii.
Hasa kuvuka huku, ukienda kilomita 1 unakuta barabara imetoka barabara Kiunga imeenda hivi. Hivi nimekuchorea ndio vile imeenda hii barabara. Hii barabara unaambiwa hii ni range ya mtu fulani. Unaweza ingia range ya mtu kutafuta asali. Ni hatia, ukipatikana ni balaa. Sasa inabidi usiruke huu msitu, na huu msitu ndio uko na mali yetu mengi sana. Wale nyuki waliokaa miaka miwili mwaka mmoja wenye asali nyingi wako ndani ya msitu huu. Kila mahali tunaambia hapa imepimwa ni range ya mtu fulani. Imepimwa ni sasa sisi ni kujifinya tu hapa, ni kujifinyilia tu hapa Nduruni na Baragoni katikati yake. Maisha imekuwa hivyo sasa.
Sio tu kitega uchumi chao ambacho kimehatarishwa, bali pia uwepo wao wenyewe. Katika kijiji hiki cha Ndhununi, dalili za kupungua kwa idadi ya wanaoishi hapa ni dhahiri.
Unaona hii Ndhununi sasa hivi vile imekuwa ni msitu, haikuwa hivi. Hapa kulikuwa na mashule, kulikuwa na mashine za kusaga mahindi, kulikuwa na watu zaidi ya watu 800. Hii yote ilikuwa ni majumba watu walikuwa wamekaa. Lakini sasa hii maisha vile imekuwa ni watu waache makwao. Ikifika saa 12 Wabargoni hawezi kuja hapa na Wandhununi hawezi kwenda Bargoni mpaka kesho tunafungia geti. Kwa hivyo hata hapa, hata ukiumwa na nyoka usiku, hiyo ni utakufa tu, hakuna usaidizi aina yote kabisa.
Aidha, lugha yao, chombo cha utamaduni wao tajiri, iko kwenye ukingo wa kutoweka.
Mimi tayari imeniathiri, sijui hizo tamaduni ni kufanya kuelezewa. Lakini watoto nilionao sasa hii si Waboni, huwezi jua ni kabila gani, ni kusema tu ni Wakenya, kwa sababu hawajui lugha ya Kiboni, hawajui tamaduni za Kiboni.
Watapotea sana. Baada ya miaka 5 utakuwa hakuna Aweeer hapa. Mimi naona hivyo, hakuna Waboni.
Kwa Mzee Said na jamii nzima ya Aweeer, chimbuko lao ni ardhi hii na msitu huu.
Tupewe ruhusa turudi kwa msitu wetu tufanye kazi zetu. Kama ni kambi nyingi ama bunduki nyingi hazitulindi. Kila mtu anajilinda mwenyewe. Tupewe ruhusa mtu awe na free. Tuishi ile maisha ya zamani ya free. Tuishi mtu kwenye msitu wetu. Turejeshewe hizi rasilimali zetu. Turejeshewe. Kuruhusiwa pia itakuwa si amani, sababu ni kwa mtu, kesho inaweza badilika. Tuachiwe rasilimali zetu sisi Waboni.
Kwa sasa jamii hii ya Aweeer imelazimika kuacha utamaduni wake wa ukulima na uvunaji asali na kugeuka kwa wavuvi, jambo ambalo hawana ujuzi nalo. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47 katika kaunti ya